Chiku mwanangu, kwa heri mama. Kwa heri.
Asante sana mamangu. Tena asante sana, nashukuru sana mama. Sina la kusema.
Asante na wewe. Asante.
Shukrani sana.
Oh, asante sana eh.
Shukrani.
Asante mwanangu, nakushukuru.
Haya mama.
Haya.
We mama, ukagana na mwenzio hiyo. Mmepiga wote palanje ndani huko. Maka mjanja mjanja wewe.
Hasidi we. Leo inakusonona kwi kwi kwi, utafikiri pesa hii ya kwako hii. Chiku, hawa wasikupasue roho.
Haya mama, asante, nashukuru.
Asante. Hakuna hata mmoja atakaye kulelea wanao hao ukifa. Mashetani watupu hao wote hao.
Tutakuletea wewe wale. Baba tunachukua shilingi zake.
Hivi nyinyi hamuoni hata haya? Eh? Dada, hivi hamkui jamani? Sasa ni hivi, nimeshalipia taksi itawapeleka mpaka nyumbani.
Hasa kwani tulipie kabisa? Kwani sisi tumekuwa watoto wa shule? Mbona tuna kama watoto wewe?
Lo, yani hauna hata aibu jitu zima. Na we Mashavu, ndo maisha ambayo umeamua kuishi hivyo, si ndio? Umembwaga mtoto kule na kuja huku. Eh? Hivi nataka kumpa ubaya bure yule bibi wa watu. Unafikiri atawalelea mtoto wenu? Hawezi.
Chiku, unaongea sana. Tupeleke basi kwako tukapate riziki.
Riziki gani?
Toka asubuhi hatujatia chochote na unajua mimi donge yangu ninaomeza.
Kwangu mimi hakanyagi mtu kama hivi mlivyo. Dereva, hawa wanakwenda Kimanzichana kwa Damas pale. Ukifika wao wenyewe watakuelekeza.
Sawa, twendeni.
Ka, Chiku una roho mbaya wewe. Kwa unajua sisi tukienda kwako tutamaliza ugali, si ndio? Kinyesi tu hicho.
Siwa, nyamaza, acha ni tuende nyumbani tukalale. Mimi nimeshachoka saa hizi. Wewe dereva umepewa shilingi ngapi?
Jamani, twendeni, kule ni mbali.
Mashavu, mbebe mamkubwa umpeleke kwenye taksi. Cholo, twende.
Sasa Cholo, ungenisaidia kabisa hapa hapa.
Msaidie kumbeba shangazi yako, mjicho kutoka wajifanya kama tajiri.
Roho mbaya tu.
Lo, utajiri wa mjomba.